Nadhani sasa mtazamaji utakuwa umemisi kufahamu kule Mkondoni ni yapi ambayo amejiri na kuteka ama kuchukua nafasi, na moja kwa moja tunamwalika Ali wa Mbuzini. Mbuzini ni kule Unguja, na kama Mbuzini ni kule Unguja basi tunamwalika Ally Bakari.
Ali baada
Wallahi umependeza sana mashallah.
ya kusikia Mkondoni ameshtuka
Nimependa hii kodi ya huku black, alafu katikati kuna kama
Ngoja nisimame hapa ili unione vizuri sasa. Aendelee kunisifia sasa.
Nilijua utaniambia hujaniona jana.
Hiyo nimemwachia Raymond Nyamwihula.
Umemwachia Raymond
Hivi ndio vitu vyake hivi ndugu yangu. Naam.
Mambo ya Mbuzini hayo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpendeza vizuri sana bwana.
Na umetaja Mbuzini eh?
Ndio.
Nikwambie tu Hassan Ahmed ya kwamba jana nimetimiza mwaka tangu nirasimishwe kwamba mimi ni Ali wa Mbuzini. Wanatakiwa watu wajue hilo kwamba jana nimetimiza mwaka tangu nirasimishwe.
Bwana, hongera sana. Bwana huyu bwana, sasa hii taarifa tunaipeleka duniani.
Yes. Naam, naam, naam.
Huyu Ali wa Mbuzini tumemwita wa Mbuzini kwa sababu ametimiza, yani kwa sababu amechukua jiko
Sadaka.
Kutoka Mbuzini.
Mbuzini.
Yeah.
Kutoka Mbuzini kule.
Sasa na safari zake zilikuwa nyingi Mbuzini, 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 Mbuzini.
Akawa anaenda Mbuzini kuliko kwenda Tegeta.
Mimi nikambatiza. Nikamwambia bwana wewe sasa ni Ali wa Mbuzini.
Na wanyoshee zaidi wajue Mbuzini ipo wapi.
Na ametimiza mwaka mmoja sasa wa ndoa yake, ni anniversary ya mwaka mmoja.
Sadaka.
Sio jambo dogo.
Hongera sana mzee wangu.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Hongera sana. Vipi, tayari au bado?
Hiyo nitakuja.
Bwana tuambie Mkondoni kunasemaje?
Naam, Hassan Ahmed, Adrian, lakini pamoja na Michael Yera. Moja kwa moja tunaenda kuyaangazia yale ambayo yamechukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii. Utafahamu weekend hii iliyopita tulikuwa na mengi, lakini kwa kumalizia malizia jana tukapitia katika ukurasa wa afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans. Huyu anaitwa ni Ally Kamwe. Yeye anasema nimemuomba rais wa Yanga, hapo akimtagi lakini akimaanisha Hersi Saidi, kwenye kilele cha wiki ya wananchi kuufungua msimu wa 2024-25 apambane atuletee Mamelodi Sundowns. Sisi na wao bado hatujamalizana. Hayo ni maneno ambayo ameandika huyu meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe. Anasema ile ulichokiona kimetokea hapa Dar es Salaam, lakini kule katika dimba la Loftus kule Pretoria wa Afrika Kusini wanasema bado hawajamalizana kwa sababu walicheza dakika 180 bila kupata goli lolote, kisha wakaenda katika penalti, ndipo hapo wananchi wakaishia hapo. Sijui litatimia hilo, tuliache sasa bwana.
Alafu nimeona pia wakati unaisoma hiyo taarifa upande wa pili huko akasema wangapi wananchi asema hapo wangapi wanaungana na mimi kwenye ombi hili kwa rais wetu.
Naam. Yes. Yes, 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 yes. Ni kweli, ni kweli.
Mtu wa maana kabisa huyo Ally Kamwe.
Mtu wa maana kabisa. Bwana, kuiona Mamelodi katika ardhi ya Tanzania bado tuna hamu nao bwana. Aone
Wewe unaunga mkono hiyo hoja kwamba Mamelodi waje kwenye wiki ya wananchi?
Waje tu tena.
Yanga watafurahi eh? Au wananchi watafurahi?
Kwa sababu afisa habari anatamani hivyo huenda.
Usiweke 50 kwa 50, wewe sema unasemaje? Wewe sema unasema, useme hivi 50 kwa 50 unataka au hutaki?
Nafikiri waje.
Kwa nini ufikiri? Kwa nini ufikiri?
Unafikiri?
Waje.
Yaani unafikiri?
Waje. Yes, tutoke hapo twende katika ukurasa wa Simba Sports. Unafahamu ya kwamba mechi za Azam Sports Federation Cup zinaendelea na kesho kutakuwa kuna mchezo mmoja kati ya wenyeji Mashujaa hao wataikaribisha Simba Sports, na tayari Simba wameanza safari ya kuelekea huko katika mji ambao tumezoea kusema mwisho wa reli ni Kigoma bwana, katika dimba lile la Lake Tanganyika. Hapo hao ni baadhi, hiyo ni picha ya Babakar Salim, mmoja wa wachezaji wa Simba ambao yupo safarini kuelekea Kigoma kule kuvaana na Mashujaa.
Kigoma mwisho wa reli huko.
Mwisho wa reli. Hassan Ahmed, umefika kule?
Alhamdulillah Kigoma nimefika na nimepafurahia kusema kweli.
Ulifika? Unaweza ukarudi tena.
Antarudi panapo jaala yake Jalali.
Utarudi tena kama mimi nilivyokuwa naenda Mbuzini.
Sasa mimi naenda Kigoma.
Basi sawa.
Kigoma kumenivutia mimi.
Bwana.
Kazula Mimba, Mwandiga, Kibondo, Uvinza. Kigoma pamenivutia kweli kweli. Kwa kina Masudi Lihenye.
Basi vizuri. Huko Masudi Lihenye. Sawa. Yes, tutoke hapo tuende kwenye ukurasa rasmi wa Young Africans. Wenyewe wameweka posti hapo, na unafahamu kwamba tayari timu zote zimerejea Tanzania na michuano iliyopo mbele yao ni NBC Premier League na Azam Sports Federation Cup. Young Africans wenyewe Jumatano watakutana na Dodoma Jiji, na wameandika hapo, wanasema wananchi Dodoma mko tayari kupata burudani? Wananchi wa Dodoma Wanapaswa kujibu hili swali ambalo limewekwa na Young Africans wakishirikisha na picha ya mashabiki wao hapo. Unaona kijani na njano ndizo zimetawala hapo. Hiyo itakuwa Jumatano bila shaka.
Zimetamalaki zaidi kijani na njano.
Zimetamalaki bwana. Hizo ni habari za mkondoni ndio.
Tumia neno kutamalaki.
Kutamalaki. Sawa, tutoke hapo twende kwenye posti nyingine. Mechi za Azam Sports Federation Cup zimekuwa zikiendelea na jana kulikuwa kuna mchezo mmoja kati ya Azam FC ikikaribisha Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex pale, na mwisho wa dakika 90 za mchezo ule Azam FC iliweza kushinda magoli matatu.
Waliwamimina tatu mtungi
Yes, tatu bwana. Alianza Faisal dakika za mapema zaidi. Baba Kudu huwa anasema dakika za mapema zaidi Faisal Salum, kisha akaja Ayubu Lianga, kisha akamalizia huyu Abdul Suleiman Sopu.
sopo,
Magoli matatu Azam waliwakunguta.
waliwakung'uta, waliwashona
Yes, Mtibwa kazi yao ilikuwa ni kucheza mpira na kumiliki mpira, lakini Azam kazi yao ilikuwa ni yes, kufunga.
kufunga. Kwa hiyo walikubali kukung'utwa tatu, au Masau Bwire yeye anasema waliwapapasa.
Wali kukungutwa. Vizuri kabisa. Yes, tutoke hapo twende katika posti nyingine. Hii imewekwa katika ukurasa wetu sisi rasmi wa Azam TV Sports. Bana, mapema kuliwekwa posti. Unafahamu Idi Pili kutakuwa kuna vitasa. Now or never ndilo neno tunalo enda nalo pale Morogoro katika ukumbi wa Tanzanite. Ni karibu sana kutoka Msamvu pale, sio mbali kabisa hata.
Utakuwepo Ally Bakari?
Kule ameenda Amos na ndiye aliyepiga hii picha. Bwana, hii picha imepatikana mbali sana. Hii picha kutoka Morogoro unatakiwa utembee kilomita nyingi kidogo kulitafuta daraja hili. Hili ni daraja la Magufuli. Aliweka swali hapo, lakini kwa sababu mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Kilombero, kwa sababu linapatikana hili daraja.
Wewe ni wa Kilombero eh?
Yes, Kilombero kule sisi ni wenyeji wa Kilombero bwana.
Kwenye sukari kule.
Ndio sisi tunalima mpunga na miwa.
Wewe Kilombero 1 au 2?
Sasa Kilombero 1 na 2 vyote vipo eneo moja.
Bana Mbugita anasema atakuwepo, Rukaya Mbugita atakuwepo kwenye pambano.
Rukaya Mbugita atakwenda Morogoro sasa, sio Kilombero.
Kwenye pambano.
Na hili daraja
Ila asipitilize.
Morogoro kwani inapatikana mkoa gani?
Naam.
Kilombero inapatikana mkoa gani?
Inapatikana Morogoro.
Hujambo lakini?
Vizuri. Kwa hivyo yes, hilo ni daraja la Magufuli. Ukivuka hapo ndio unaenda Mahenge huko na kwingineko.
Mahenge huko. Nimepita bana, kusema kweli hapo nimeshapita mara nyingi.
Ulipita hapa eh? Wewe umetembea.
Nimepita mara nyingi sana.
Wewe umefika mbali wewe.
hilo daraja zamani tulikuwa tunatumia ile pantoni
Mimi ni mtu wa maana kabisa.
Bwana, hapa ndio palikuwa panatumika.
kwenda Mahenge. Wakati huo nilikuwa nasoma shule moja inaitwa Kwilo Boys.
Yes. Wewe ni mwenyeji kumbe kule.
Na wewe umefika huko?
Kwa Mahenge hapo ndo nilikuwa napita hapo kwenye daraja kabla lijejengwa.
Kaka utafika mbali sana.
Wewe bwana wewe.
Kaka umehenya.
Ah, huko hatari huko. Wewe unajua huko.
Unajua huyu tunapomwangalia na alivyo tofauti yani.
Huyu ametoka mbali sana huyu.
Ah, huko Kwilo Boys hatari, ile daraja lilikuwa ikipita hapo.
Basi sawa.
Hatari.
Sasa bwana Hassan Ahmed, kama ulifikiri kipindi cha Viwanjani ni kipindi cha kawaida kawaida, ulikuwa umekula hasara, na bila shaka haukuwahi kudhani hivyo.
Ndio. Aha.
Kimekuwa kikiitwa kipindi ambacho tunasema baba wa vipindi vya michezo. Ni kweli kabisa, hilo linadhihirishwa na watu wa Kigoma ambao unaona hii picha hii Kigoma hii
Hii Kibirinzi.
Watu wa maana kabisa.
ni banda la
Watu wa maana kabisa.
Maana kabisa.
video hili, watu wanakwenda wanalipia pesa. Hii picha imetumwa na Mangasole Edward, mmoja wa mahost.
Bwana ngoja kwanza.
Yes.
Bwana hii Kigoma hii.
Hii ni Kigoma kaka.
Na hii ni leo.
Pale kama nimeona kama Chazi Abeli. Hii si leo hii au sio leo hii?
Hii wamelipia watu kukutazama.
Chazi Abeli yule pale.
Hii hapa nguo yako una.
Hebu zoom kidogo. Hivi anaweza kaizoom kidogo nani mtozi hapo akatuletea.
Lakini unaweza ukajiona. Unaweza ukajiona namna
Ndiyo yule nimevaa kofia pembeni hapa.
huyu hapa huyu.
Ngoja kwanza bwana.
Watu
Ngoja nijiangalie ukuta wanatudanganya ujue.
nakwambiaje?
Hii leo hii.
Watu wanalipia kukutazama wewe kipindi cha Viwanjani.
Bwana watu wa Kigoma ni watu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa hao.
Watu wa maana kabisa Kigoma.
Watu wa maana kabisa. Kulipia kutazama kipindi cha Viwanjani.
Fanya jambo kubwa kabisa.
Baba wa vipindi.
Kigoma nitarudi.
Ni kweli unatakiwa uende tena kule.
Mmenivutia kweli kweli na nitakuja kule kuna migebuka.
Haswa ni kweli. Ndiko kule inatokea pale. Pale Kibirizi pale ndo wanavua, unapata migebuka. Mimi na pia nilifika.
Kigoma wewe kumekuvutia na kwenyewe?
Ilikuwa kabisa ni watu wakarimu na wenyewe wanapenda michezo of course.
Na ukitaka kulidhihirisha hilo kesho utaona pale uwanjani Lake Tanganyika uwanja utajaa pomoni.
Utafurika.
Utafurika nikwambia.
Hakuna hata pa kuweka karatasi.
Kabisa. Bwana mimi nimaliza hivyo bwana.
Bana maliza.
Unaniruhusu niondoke?
Wewe nenda shekhe.
Ah bwana Basi sawa mimi ngoja niandike.
Wewe bwana una baya kama Nyamwiga. Hizo ni taarifa za wapi?
Kigoma.
Ikibrizi bwana hii.
Au umesema hizi zote ulizotuletea?
Mkondoni. Uwe makini lakini.
Uwe makini kidogo.
Kwa sababu ukiteleza kidogo tu.
Bwana huyo ni Ally Bakari. Tunamaliza na taarifa ya Mkondoni kule. Ametupitisha kwenye mambo kadha wa kadha.